Tukianza na Mheshimiwa DC wetu wa Ukerewe, ndugu yetu Christopher, ndugu Christopher Nishei, tunakupongeza sana. Hakika mkoa wetu kama nilivyokwisha kusema, inabidi tumpongeze sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunakoelekea uchaguzi labda tushindwe wenyewe, lakini tunayo majembe ya uhakika. Lakini tunayo Mheshimiwa Nassari, tumeona kabisa kwamba hiki kweli ni kifaru kilitekwa, lakini mizinga yake kweli bado iko imara na iko sawa sawa. Nikuombe sasa, hiyo mizinga inaonekana iko vizuri, jaribu kuipeleka pia Ilemela, Ukerewe, pia yote ikaongeze support. Mjaribu kufanya kila linalowezekana kushare, wanasema kushare uzoefu au idea. Kwa hiyo uzoefu ulionao wewe tujaribu wote ili kusudi tuweze kuupata. Kwa hiyo tunakushukuru sana, lakini pia tunashukuru sana Mheshimiwa DC wetu wa Nyamagana. Tunashukuru sana, umetueleza mambo mazito, tunakupongeza sana. Lakini nikuahidi jinsi ulivyosema kwamba unayo mada nyingine ambayo sasa unaelewa kwamba mwaka 2020 tulifeli nini, tulifaulu nini. Sasa nikuahidi, naomba basi nimshukuru mwenyekiti wetu wa Ukerewe, alisema mwezi wa 8 ni mbali, basi angalau tupange mwezi wa 7 ili kusudi tuifanye, kwa kuwa na katibu wangu yuko hapa. Lakini nakumbuka tulipokuja Ukerewe kama ulivyosema Mheshimiwa DC, baada ya kwenda kumsalimia mzee wetu mzee Msekwa, alitueleza kuhusu jumuiya. Kwa hiyo na mimi jumuiya bahati nzuri wapo hapa. Jumuiya kwa kweli ni nguzo na ni washirika wakubwa sana kwenye kuongeza kura kwenye chama chetu. Kwa hivyo nipende tu kusema yule mzee aliongea maneno mengi, lakini kuna mawili kama mangapi niliongea nikiwa naye mimi ambayo ilionyesha anafarijika sana sisi tunavyoenda pale kumsalimia. Alisema, nakushukuru sana mwenyekiti, tulizoea viongozi ukishastaafu basi huwezi kuona tena mtu anapita kwako kuja kukusalimia. Na wito wangu sasa, muitilie sasa mkazo yale yote mlioyapata na mliojifunza yasikomee kwenu, mjaribu kuyarudisha sasa mpaka chini kama ambavyo tumewaelekeza nyie, lakini pia sisi ni maelekezo ambayo tulipewa na NEC Taifa kwamba tunahitaji mnapokuwa viongozi mshuke chini mpaka ngazi za matawi na kata. Kwa hiyo niwaombe sana maelekezo yote haya mlioyapata myatilie mkazo ili kusudi sasa yafike mbali.
Kwa hiyo na watu wamekwisha choka. Kwenye lile la tathmini, nilipenda tu niongezee kitu kimoja, sijui kama hiki wakati Mheshimiwa DC alikisema alikifikiria, kwa sababu amesema kwamba zilifanyika tathmini za miaka mbalimbali, lakini sina uhakika kama tathmini ya sasa imefanywa, kwa sababu mazingira ya sasa hivi ni tofauti ukilinganisha na mazingira ya kule nyuma. Kwa hiyo kama tunaweza hizo tathmini za huko nyuma ziweze pia kuhuishwa na hali ya sasa, hii itatusaidia sana kujua tumejifunza nini, hali ya sasa ikoje, tunajipanga vipi kwenda mbele. Ni hicho tu nitaka kuongezea Mheshimiwa Mwenyekiti. Asanteni sana. CCM oye!
Nichukue fursa hii adhimu kabisa kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maandalizi mazuri ya uchaguzi. Amekipa chama nguvu kwa ajili ya uchaguzi. Makao makuu ameshaonesha njia na sisi ni wajibu wetu kushiriki. Nyie ni mashahidi, katika wilaya tumepata magari mapya, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini nyie ni mashahidi, toka chama hiki kianze haijawahi kutokea zikatolewa pikipiki nyingi zaidi ya 12,000 kwa ajili ya kuwaangalia viongozi wa chama. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amewezesha chama kuweza kufanya kazi zake za kichama. Kutoa pikipiki hizi katika kila kata karibu pikipiki 5 sio jambo la mchezo. Maana yake makao makuu chini ya Mheshimiwa Rais anasimamia vizuri masuala ya uchumi, Lakini kila kinachopatikana kinaenda kuimarisha na kukijenga chama chetu, na mimi naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais.
CCM oye! Kampeni kabla ya wakati. Haya, hili jambo ni gumu katika mkoa wetu, lakini kuna wilaya zinafanya vizuri kweli, lazima tuzipongeze. Hatusikii kelele, hatusikii malalamiko. Wao wenyewe wanajua kanuni zinawataka wafanye nini. Sasa wewe unalalamika, kiongozi wa wilaya unasimama, mimi kwangu kule kuna matatizo, mimi kwangu kuna matatizo. Jitafakari wewe, unatosha? Kamati ya maadili umepewa, kamati ya siasa ya kwako, sekretarieti ya kwako. Eti mtu aenda kufanya kampeni kijijini, niseme Maina mfano, nimezoea Maina, alafu Kabega yuko anasema naona tu wanapita pita pale wanafanya kampeni pale Maina. Sasa mkoa mnachukua hatua gani? Sasa tuchukue hatua gani? Sisi tutakuchukulia hatua wewe, maana umeshindwa kukahimili kakata kamoja. Nizipongeze wilaya ambazo zilikuwa zinasema lakini zinafanya vizuri. Moja, wilaya ya Misungwi hatujasikia kelele. Mbili, wilaya ya Kwimba wana majimbo mawili lakini hatujasikia kelele. Tatu, wilaya ya Nyamagana mjini tena wanawagombea wengi, hatujasikia kelele.
Kuna aina ya wanachama ambao ni waadilifu, wanakipenda chama na wako tayari kukitumikia. Lakini kuna wengine ambao wanaingia kutafuta fedha. Lakini kuna wengine wanachama wa masharti. Lazima unijengee soko ndo niwe mwanachama wako. Lazima unitengenezee barabara ndo niwe mwanachama wako. Mafunzo ambayo tumetoka tumezunguka wilaya zote, maelezo mahususi yaliyokuwa yanatolewa ni kwamba tutambue changamoto zinazohusiana na uchaguzi. CCM oye! Tuchague ama tutambue changamoto zinazohusiana na nini? Na uchaguzi. Alafu tuwe na vipaumbele. Maana kuna mtu mwingine ukiangalia kwa mfano katika kipindi cha uchaguzi, maji na shule. Kwa sasa hivi maji ama soko ni jambo ambalo linahusiana moja kwa moja na uchaguzi kuliko shule. Katika maeneo mengi ambayo tumezunguka, watu wengi hawapigi kelele kuhusu shule kwa sababu watoto wako shule tayari. Hawakosi madarasa. Mheshimiwa Rais kajenga madarasa ya kutosha, na baadhi ya madarasa tumeshuhudia ni kama vyuo vikuu. Lakini shida iliyoko pale ni maji. Kwa hiyo twende tukatambue maeneo ambayo yanahitaji vitu ambavyo watu wanavitaka ndio vifanyiwe kazi, lakini vile ambavyo vinaendana na uchaguzi. Ile itatusaidia Mheshimiwa Mwenyekiti.